Tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 2022. Kwa baraka za Mwenyezi Mungu tunashukuru tu hai na tunakutana tena katika siku nyingine ya Sports AM kama ilivyo ada kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 4 na ushei. Leo ni siku maalum kwa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Wanafungua kampeni yao ya kombe la shirikisho, mechi za hatua ya makundi. Kundi lao ni D, na leo ndo wanakata utepe wa mechi za kundi hilo kumenyana na timu ya ASEC Mimosas ya Abidjan kule Ivory Coast au Cote d'Ivoire. Ukirudi katika historia ya klabu ya Simba na timu za magharibi mwa Afrika kutoka nchini Ivory Coast, timu tatu zimekwisha menyana na timu ya Simba. I mean, ni timu mbili zimekwisha menyana na timu ya Simba kutoka Ivory Coast. Timu ya kwanza ilikuwa ni Stella Abidjan mwaka 1993, fainali ya kombe lililokuwa la CAF ambalo sasa hivi limeunganishwa na kombe la washindi na kuwa kombe la shirikisho, ndio ile ambalo Simba anacheza. Alicheza na Stella kwa bahati mbaya, baada ya sare ya ugenini alikuja akafungwa hapa nyumbani magoli 2-0 mwaka 1993. Lakini mwaka 1995 katika historia ya Simba na timu za Ivory Coast iliendelezwa kwa mchezo kati ya timu ya ASEC Mimosas na Simba. Hiyo ilikuwa ni ligi ya mabingwa Afrika raundi ya pili, na kwa mara hiyo tena Simba ilitolewa kwa kuchapwa 2-1, 2-1 kwenye mechi zote mbili nyumbani na ugenini. Katika kikosi cha Simba cha mwaka 1995, leo naye mmoja kati ya nyota waliokuwepo waliocheza na ASEC kwa mara ya kwanza, nimemwalika maalum kwa ajili ya kutupa uzoefu wake na timu ya ASEC, lakini kwa sababu naye alikuwepo kwenye Simba ya mwaka 93, kwa ujumla anatupa uzoefu wake na timu za Ivory Coast. Kabla ya kuzungumza mengi, tuende tukapata wasifu wake nyota huyu ambaye niko naye hapa studio, shatarejea kwa ajili ya kuendelea na kipindi. Mahmoud Bin Zubeiry, bakia hapo usiondoke, leo kuna uhondo kweli kweli.
Dua Said Abdallah Kapilima alizaliwa Oktoba 29 mwaka 1970 jijini Mwanza, ambako baba yake alikuwa askari wa jeshi la polisi kabla ya kuhamishiwa kikazi jijini Dar es Salaam, ambako ndiko Dua alipata elimu yake ya msingi katika shule ya Mgulani iliyopo jirani kabisa na uwanja wa Taifa. Akiwa anasoma Mgulani, alikuwa akiichezea timu ya watoto ya Yoso iliyokuwa inafanya mazoezi uwanja wa Taifa ambao kwa sasa unajulikana uwanja wa Uhuru, chini ya marehemu Chabanga Hassan Dyamwale, mwanariadha nyota wa zamani nchini, katibu wa zamani wa shirikisho la soka Tanzania TFF, aliyewahi pia kuwa naibu waziri wa maliasili na utalii. Wakati huo huo alikuwa anacheza timu za mtaani za Momak ya Keko, Machungwa, Embala sasa ya Keko, Mwanga na baadaye timu za vijana za Dar Stars ya Ilala, Manyema na Boom FC ya hapo hapo Ilala. Baadaye marehemu baba yake aliyestaafu na cheo cha inspekta wa polisi alihamishiwa Zanzibar kikazi, ambako Dua alikwenda kusoma sekondari ya Haile Selassie hadi kidato cha 4, na akiwa huko ndipo alijiunga na timu ya vijana ya Small Simba hadi mwaka 1991 alipopandishwa timu ya wakubwa. Aliichezea Small Simba kwa mafanikio, na katika msimu wake wa kwanza tu alichaguliwa timu ya taifa ya Zanzibar, yani Zanzibar Heroes, na baadaye ya Muungano, yani Taifa Stars, kabla ya kusajiliwa na Simba Sports Club mwaka 1993. Aliitumikia Simba hadi mwaka 1998 alipokwenda Abu Dhabi kujiunga na Adama FC kwa ajili ya michuano ya kombe la mafuta, lakini baada ya miezi mitatu akarejea nchini kabla ya kwenda Scouts ya Mauritius aliyoichezea kwa msimu mmoja tu. Akarejea nchini mwaka 1999 na kujiunga na Mtibwa Sugar ya Morogoro aliyoichezea kwa mafanikio makubwa, pia akiiwezesha kushinda mataji mawili mfululizo ya ligi kuu kabla ya mwaka 2004 kwenda kumalizia soka lake katika klabu ya Twiga ya Kinondoni. Dua bin Said aliitumikia Taifa Stars kuanzia mwaka 1992 hadi mwaka 2000. Mwaka 2006 alijiunga na Manyema FC na kuichezea kwa nusu msimu tu kabla ya kustaafu moja kwa moja kabumbu.
Naam, huyo ndo Dua Said Abdallah Kapilima, Jina la Kapilima ulipendi, lakini si ndo la ukoo bwana.
Kwa nini silipendi?
Eh?
Hamna.
Sawa. Ni furaha kuwa naye tena hapa studio kwa mara nyingine, na tumekuita hapa maalum kwa ajili ya Simba na ASEC. Ulikuwepo kwenye ile Simba ambayo ilicheza na ASEC Mimosa mwaka 95.
Na Mimosa.
Nadhani mechi ya kule ndo ulicheza, ya hapa hukucheza.
Hapa sikucheza.
Sawa, tumesikia historia yako hapo vizuri tu. Una lolote la kuongeza au kurekebisha katika historia iliyosomwa kwa umahiri na Ali Bakari?
Naona hakuna la kuongeza kwa sababu mengi watu wanayajua.
Na hii imekaa sawa.
Imekaa sawa.
Sawa sawa. Labda wapenzi wangependa kujua kitu kimoja ambacho kimekuwa ni watu wengi hawaelewi haswa nini kilitokea wakati unakuja kujiunga na Simba mwaka 92 mwishoni pale. Kulikuwa kuna taarifa zimevuma sana kwamba Dua Saidi anakwenda Dar es Salaam Young Africans, na kuna picha ziliwahi kuonyesha wewe uko na marehemu Abbas Gulamali, basi watu wakasema huyu bwana anakwenda Yanga, anakwenda Yanga, lakini kinyume chake ukatua upande wa pili. Nini kilitokea wewe kubadili gia angani?
Mimi naweza kusema sikubadili gia angani. Tulikuwa tunajiandaa na timu ya taifa ya Jamhuri ya Muungano, tunaenda kucheza na timu ya Ghana Mwanza. Sasa wakati tumeweka kempu hapa Dar, alikuja marehemu Abbas Gulamali
Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani.
kwa amani. Akawa amekuja akaniambia, bwana Dua, sisi tunakuhitaji uje klabu yetu ya Yanga. Nikamwambia kwa sasa hivi kwanza masuala ya Yanga niache kwanza nishughulike na timu ya taifa. Tutakapomaliza game tunaweza tukakaa tukaongea.
Tukaongea.
Kweli Mwenyezi Mungu akanijalia tukaenda Mwanza tukacheza na Ghana tukatoka 2-2. Baada ya game kweli alinifuata tukawa tumekaa, lakini katika yale maongezi tukashindwa kuelewana kwa sababu alikuja na ajenda ambayo akasema, nimesikia kama wewe unataka kwenda zako Uarabuni. Mimi nikamwambia, kwani mwenye uhakika na hicho kitu ni nani? Si mimi bwana. Mimi sina mpango wote wa kwenda Uarabuni. Kwa sababu Uarabuni nasikia wachezaji wanaenda wanarudi, kwa hiyo mimi siwezi kwenda, labda nipate post ya kwenda nchi nyingine, lakini sio huko. Kwa hiyo ndio tukawa tumemalizana vile, basi mimi nikaachana naye nikaendelea na shughuli zangu.
Kumbe ni marehemu Abbas mwenyewe alighairi mpango, anasema wanataka kwenda Uarabuni. Alihisi labda ungepiga hela alafu ukaenda zako Uarabuni. Kipindi kile walikuwa wanafanya sana wachezaji. Idelfonsi Mlima nakumbuka alichukua hela za maji maji Yanga sijui wapi wapi wapi, alafu ilikuwaje? Hebu nikumbushe issue ya Idelfonsi Mlima, ulikuwa unacheza kipindi kile na wewe.
Sasa unajua katika haya maisha kila mtu ana tabia yake bwana.
Wewe sio mpigaji.
Ingekuwa kupiga ningekuwa natamani nikamwambia bwana mimi nipo, wewe nipe pesa nifanye nini, lakini nikamwambia bwana wewe niache tu. Ushaona hivyo basi mimi niache.
Lakini watu waliamini wewe ungekwenda Yanga kwa sababu hata marehemu baba yako mzee Said Abdallah Kapilima alikuwa ni Yanga mwanachama kabisa.
Kwa baba Yanga hakukunitatiza mimi kusema na mimi nitakuwa Yanga, lakini kwa sababu ningekuwa nafuata kweli mapenzi ya baba kwenye timu na mimi ningecheza Yanga. Lakini yeye alikuwa Yanga, mimi nikaja upande wa pili, mpaka leo hata watoto wangu wote waliozaliwa wote wapenzi wa Simba. Na mechi zote huwa wanakwenda taifa.
Sawa sawa. Na baada ya kusaini Simba na kuwa mchezaji mpya wa Simba msimu wa mwaka 1993, ili kuchukua muda kidogo kwanza kucheza, kwa kama kuna kajizengwe fulani ka usajili kalitokea.
Zengo la usajili kweli lilitokea kwa sababu wakati natoka Small Simba na kuja Simba, kule Small Simba walikuwa washakamilisha usajili wao. Kwa hiyo ilikuwa bado wiki moja tu wapeleke majina. Baada ya hapo sasa Simba mimi kunitaka, mimi nikamwambia bwana sina uwezo wote wa kutoka kule Small. Kwa hiyo Azim Dewji yeye ndo aloniambia mimi nije Simba. Nikamwambia kama utaweza kumalizana na Msoma, unajua Small Simba ya mwaka ule yule Abdulgani Msoma yeye ndo alikuwa kiongozi, yeye mwenye timu yeye, na yeye ndo anahudumia wachezaji wote. Kwa hiyo nikamwambia kama utaweza kuongea naye sawa. Kweli kwa bahati akawa ameongea naye Msoma, naye akaniambia bwana, Kama unaweza kumalizana naye, malizana naye. Mimi nitakuja kuambia wazee tu huku.
Mm.
Ilileta tafulani sana. Baadhi ya viongozi kama wanne hivi na mzee mmoja ambaye alikuwa Ali Juma Shamuhuna alikuwa waziri, ilibidi wajivue uongozi kwenye timu kwa kumwambia kama Msoma anauza wachezaji.
Mm. Mm.
Na yeye aliwaambia bwana, huyu anatafuta maisha. Katika nyie wanne ambao mnataka kusema huyu asitoke, mimi nitakupeni majukumu.
Mm. Mm.
Mmoja mtafutie kiwanja, mwingine mabati, mwingine matofali na mwingine mifuko ya simenti. Kitu ambacho kilikuwa kigumu kwao.
Mm.
Umeona? Na wenyewe wakaweka msimamo wao, endapo utamwachia Dua aende Simba, basi sisi uongozi.
Mm.
Na kweli mpaka leo wale viongozi wakawa wamejiondoa kwenye timu.
Mm. Sawa sawa. Wewe na Omari Kapilima mna uhusiano gani?
Mimi na Omari Kapilima, babake Kapilima ni mkubwa upande wa babangu yani.
Ah, baba mkubwa na baba mdogo. Lakini Omari yeye Yanga kweli au maisha tu alifuata maisha Jangwani?
Omari Yanga alialia. Yeye alimfuata babake sababu hata babake naye alikuwa ni kiongozi
Kwa hiyo ukoo wetu wote, ukoo wenu wote nyinyi ni Yanga.
ukoo wa wale baba zangu.
Baba zako kwani kaka, sikiliza kwa kitu kimoja kwanza. Kwani ukoo wa baba zako sio ukoo wako?
Mimi ukoo wangu ni wale ambao ni mwazaa mimi, familia yangu yani.
Hiyo familia tu. Nasema ukoo kwa maana ya kwamba wale baba zenu, pengine hata babu zako pengine walikuwa Yanga pia.
Kusema kweli hao wengine kweli walikuwa Yanga.
Ila ndo wanasema kwenye msafara wa mamba
Wanasema na kenge wapo lakini sio kenge.
ulipotea njia.
Sikupotea njia.
Ila kama marehemu Abbas Gulamali angekupata ile, angekusainisha, bila shaka na wewe usingekuwa Simba.
Anaweza kusema kitu kama hicho labda kingekuwa hivi. Kwa sababu kipindi hicho mimi nacheza Small Simba, habari ya Simba na Yanga mimi nilikuwa sina.
Ulikuwa una okay. Kwa mapenzi ya Simba yalikuingia ukiwa unachezea klabu ya Simba.
Baada ya kutoka Small Simba kuja Simba ndo pale tena
Na ulipoingia Simba ulikuwa unawafunga sana Yanga, hiyo nakumbukwa. Ndugu yangu Swed Mwinyi ndo alikupa jina la Dua bin Said, eh?
Swedi Mwinyi.
Alifikiria nini yule bwana? Angekuwa kama anatutazama hapa tuandikie hata ujumbe. Alifikiria nini kukuita Dua bin Said?
Unajua kuna story kidogo hapo nyuma ilitokea. Wakati mimi nachumbia kwenda kuoa, baba mkwe wangu naye ni Yanga.
No. Ehe.
Tena Yanga sio Yanga, Yanga alialia mpaka anawajua wote, kina Anwar Awazi, kina polisi wote anawajua. Kwa hiyo mimi kule kidogo nika kama kuna ugumu fulani.
Baba mkwe wako wa Kariakoo, waambie watu nani mzee?
Baba mkwe wangu mimi nimeolea Unguja. Baba mkwe wangu anaitwa Mwinyi Ashuru.
Mwenye Ashur.
Yupo mpaka hivi leo.
Alhamdulillah.
Kwa hiyo bwana ikawa ngumu mchezaji wa Simba kuja kuoa. Lakini unajua tena mapenzi ni mapenzi. Wife, mke wangu yule yeye mwenyewe naye alitokea na mimi na yeye kupendana, ikawa ngumu na wao kukataa sasa. Kwa hiyo mpaka mimi mwishoni baba mkwe akakubali. Sasa ile kuwafunga Yanga mimi nilikuwa nalipiza kile kitendo cha mimi kukataliwa kuoa. Na nilikuwa nikishamaliza kuwafunga nampigia simu baba mkwe.
Ala. Yaani ukitaifuga napiga simu baba mkwe. Mkwe.
Namwambia vipi? Kwa hiyo ndio hivyo.
Yeye alikuwa anakuambiaje?
Yeye alikuwa ananiambia mtoto wewe nitakunyang'anya mtoto wangu.
Lakini mpaka leo mko naye alhamdulillah.
Namshukuru Mungu mpaka leo tuko naye na tumejaliwa kupata watoto watano.
Sasa. Lakini katika hizi mechi za watani wa jadi kuna mtu mmoja ashakuja hapa anaitwa Sulemani Mkati, naye Sulemani Abdalla Mkati vile vile. Alitamba akasema wewe yeye ndo alikuwa kiboko yako, anasema Yanga walimsajili maalum kuja kukudhibiti wewe, na mechi yake ya kwanza napangwa, nasikia ulikuwa uendi wewe.
Sulemani Mkati alikuja hapa labda kwa kuongea tu, kwa sababu Sulemani Mkati toka tuko huko, yeye yuko Temeke squad, mimi niko zangu, yeye yuko Tandika, mimi niko Keko.
Yeye tandika wewe mtoto wa Keko wewe.
Tuko tunacheza naye na ninafunga.
Kwanza cha ndimu nini?
Kuanzia Chandimu. Sasa Sulemani Mkati wakati kacheza beki wa Yanga, mimi napiga bao. Kidogo alikuwa ananipa tabu, mimi naweza kusema Ken Mkapa kidogo. Lakini sio Sulemani Mkati. Mangwito.
Magwito wewe, Magwito.
Mangwito yo.
Magwito wewe. Hii jina Magwito kutoka na nini?
Unajua maeneo ya kule Tandika mwenyewe unaelewa.
Hatari sana. Umesema Kedi Mkapa ndo beki ambaye alikuwa anakupa shida kidogo wakati wako. Beki yupi ambaye alikuwa ukimuona unaita maji mma? Sio lazima awe wa Yanga, wa timu yoyote, hata kama ni Yanga unasema kuna mtu ulikuwa ukimuona, sababu ni zama na zama, sio? Uliingia ndo wakati wa kina Mkapa, lakini baadaye watu walibadilika badilika pale mpaka mwisho wa miaka hadi unaondoka Simba 98 nadhani ule ukuta ulibadilika, walija kina Paul John Masanja pale, kuna mtu anaitwa Bakari Malima ashakupelekesha Muhimbili huko Mwanza.
Ile ya Bakari Malima ni vitu ambavyo mimi naweza kusema ni maamuzi ya mtu tu katika masuala ya mpira. Kwa sababu yeye alifanya kitu ambacho hakikuwa kiko ndani ya mpira. Lakini ni vitu ambavyo nasema vimepita.
Watu hizi ni story kwa sisi, unajua nyinyi ni waburudishaji, mnapokuwa pale uwanjani mnacheza, mnatoa burudani. Kwa sisi wapenzi wa mpira tunapenda kuendelea kuona, kusikia na kukumbuka yaliyopita. Kwa mfano tuseme World Cup mwaka 98, wewe una kumbukumbu gani ya World Cup mwaka 98? Kipi ambacho kinakufanya uikumbuke World Cup mwaka 98?
98 kombe alichukua
Ufaransa.
Ufaransa.
Brazil anakula 3-0 finali. Ronaldo anapata degedege.
Kumbukumbu ile mimi namkumbuka, kuna beki alikuwa anaitwa Thuram.
Lilian Thuram alikuwa Parma. Mwanae naye anacheza sasa hivi yuko timu gani sijui pale Syria.
Yani yule kuna watu wawili, yule mtu mimi nilikuwa namhusudu sana.
Sawa, vizuri. Na kuna watu pia wakikuona wewe wanamkumbuka mtu kama Bakari Malima Jembe Ulaya. Watu wa Mwanza kama kutazama ile tukio wanalikumbuka sana. Hebu tukumbushe ilikuwaje? Ilikuwa ni mechi ya kombe la Hedex bila shaka.
Ilikuwa kombe la Edex. Unajua kuna kitu kimoja mimi nilikuwa na Mwenyezi Mungu alinijalia bahati ya kuwafunga sana Yanga. Sasa ilifikia hatua wale Yanga wakawa wanatafuta mbinu ya aina yoyote katika mechi za Yanga mimi nisicheze, au hata kama nikicheza nisicheze kwa viwango vile ambavyo wamezoea. Kwa hiyo tunaenda kucheza kombe la Edex, hiyo kazi akawa amepewa Bakari Malima. Bane Dua asicheze. Lakini kilichotokea uwanjani kilikuwa kitendo sio kama cha kiungwana au sio cha kimchezo.
Alifanya tukio gani?
Alikuja akanipiga hiki kiwiko.
Kwa nyuma.
Sasa hicho kiwiko unajua wakati ananipiga mpira ulikuwa unachezwa sehemu nyingine kabisa. Kwa hiyo mimi nimesimama natazama ile game inavyochezwa, niko wingi ya kushoto. Kwa hiyo akawa ametoka nyuma huku akaja akanipiga kiwiko. Unajua mtu yote anapokuja kukutishia kitu kama unamuona unaweza ukaweka mkono au ukajizuia, lakini mimi nilikuwa nimezibana natazama game. Kwa hiyo alivyonipiga baadaye nimeanguka.
Ukazimika.
Kuanguka nikazimia.
Unashtuka kwa Bugando.
Nizimia karibuni masaa 12. Na mpaka ilifikia hatua yeye mwenyewe akawa na wasiwasi kwa sababu mimi nimeumia saa 11, nimekuja kuzunguka siku ya pili kama kwenye saa moja moja.
Huyu Bakari Malima ana wasiwasi. Na yule mtu yule alikuwa na nguvu yule. Maana wale si ndio wanaitwa wakatakuni siku hizi, wale ndio type zile. Yule alikuwa yule beki ya kazi Bakari Malima.
Beki ya kazi, lakini katika mchezo katika ground mimi alikuwa wa kawaida tu.
Asi ndo wale ndo shughuli zao. Yaani wale wakatakuni, yani umeshanyelewa.
Sasa ile Bin Zubeiry ile sio wakatakuni. Wakatakuni nichukue mpira kama alikuwa Mwakalibela, David Mwakalibela naye alikuwa ni beki ambaye kidogo alikuwa ananipa tabu kwa sababu Mwakalibela ongei uwanjani. Na kweli ukija kwenye anga zake anapiga juu.
Yeye alikuwa anapiga juu ile mikasi yake, akikupeleka lazima uende nje.
Sasa ile nikisema wakatakuni mimi
Asa Bakari alikuwa mndava, Jumanyoso type zile.
sasa ile sio undava. Ule sio undava. Ilifikia hatua watu wakaniambia Dua cheza na kiwembe au kisoda.
Kwa ajili ya Bakari.
Afu nichane.
Unamchana nao. Uliwahi kufanya hivyo?
Sikuwahi kufanya kwa sababu niliona
Ila kuna watu nasikia walikuwa wanacheza hivyo na viwembe uwanjani.
sasa tukio kama lile, kwa sababu ni tukio ambalo mimi yani ningepoteza hata maisha. Lakini Mwenyezi Mungu bado siku zangu zilikuwa hazijafika.
Ila yule Bakari wakati wake anacheza yule, akikuangalia tu hivi mchezaji yani yule
Sababu ni kitu ambacho yeye mwenyewe pia alikuja alijutia sana, akajua nimeshapoteza maisha.
alijutia, of course.
Kila akija hospitali anaambiwa na huyu mtu hajaamka.
Sawa sawa. Ulicheza Simba kwa mafanikio Dua. Tangu umeingia pale kama hivyo ulikuwa unawapa raha watu wa Simba na Yanga katika mechi zao, wanakuambia wakose chochote lakini si kufungwa na mtani. Kwa hiyo ilikuwa mafanikio sana, lakini kuondoka kwako Simba kulikuwa kwa mashaka mashaka, kwa sababu uliondoka kipindi ambacho Simba inakuhitaji. Simba ilikuwa na hali kidogo ngumu kiuchumi, ilihitaji wachezaji wenye mapenzi wabakie kuendelea kuisaidia.
Wewe mara ukaenda Mauritius, mara ukaenda Abu Dhabi, mara uliporudi ukatimkia Mtibwa. Kipi kilikuondoa Simba?
Simba bwana, kilichoniondoa unajua simu za Simba na Yanga bwana zina mimi naweza kusema matatizo haziko kama sasa hivi zinaendeshwa na management. Kipindi kile timu ilikuwa na kama makundi, iligawanyika. Kuna timu ilikuwa inasemwa ya Mtema, kuna timu nyingine marehemu Priva Mtema.
Marehemu Privatus Mtema. Ndio.
Wengine wakasema kuna timu ilikuwa ya Kasim Dewji. Sasa ilifikia hatua mpaka pale Karume kuna watu wapenzi hawa wamekuja, sio wametokea wapi na fimbo fimbo zao. Palitaka kuruka ngumi pale. Tukamwambia nyie masuala ya uongozi nyie shindaneni huko.
Sisi wachezaji tuacheni tucheze.
Sisi wachezaji tuacheni tufanye kazi yetu. Sasa wale watu waliokuja pale walikuwa tayari wana majina yao ya wachezaji ambao wanasema bwana hao wa Kasimu.
Wewe ukiwemo.
Ndio walivyokuwa wanasema hivyo. Umeona? Kwa hiyo mimi katika kutoka timu sikutoka kwa kusema eti sina mapenzi. Kuna klabu ambayo ilikuwa inanihitaji nje ndo nikawa nimetoka.
Na klabu yenyewe alikupeleka huyo huyo Kasimu. Mauritius Scout, sio?
Mauritius. Kabla ya scout nilikwenda kwanza Jomo Cosmo South Africa.
Nakumbuka.
Kule nikafanya majaribio nini nikawa nimepita.
Okay. Okay. Lakini haukucheza mwisho ulirudi hapo.
Sikucheza, kuna tatizo moja lilitokea. Kuna mchezaji mwenzetu alikuwa ameenda pale naye akawa amefanikiwa, lakini baada ya kufanikiwa ikatokea matatizo, akawa amekwenda huko alikotegemewa kupelekwa, na wale jamaa wakawa wamemuuliza meneja yako vipi nini. Kwa hiyo matatizo yale yalipotokea, tukajumuisha watu wote wa Tanzania kama watu sio waelewa. Kwa hiyo ile Jomo Cosmo ikabidi auwe ile move ya kwenda mimi kucheza Jomo Cosmo. Kwa hiyo nilivyorudi ndo nikaenda kucheza Mauritius.
Na kipindi hicho kuna wakati ulikwenda Abu Dhabi, afu mlivyokwenda kule mkawatibua Waarabu, na nasikia mliondoka kwa kujificha ficha kule.
Tukuondoka kwa kujificha. Unajua naweza nikasema maisha bwana yana mlolongo mrefu sana. Tulikuwa tumeondoka kweli Abu Dhabi, kuna timu inaitwa Adma. Hiyo timu ya Adma ina 90% wa Tanzania. Alafu kuna timu nyingine inaitwa Mabani. Mabani hiyo ina watu wa Kenya. Sasa mimi nilivyokwenda tulikuwa tumeondoka wengi na wachezaji wengi walikuwa wametoka Unguja kwenye hiyo timu. Tulipofika kule tukacheza mechi ya kwanza ya kirafiki, tukawa tumewafunga timu moja ambao wanatoka Senegal. Tulipokuja kucheza mechi nyingine ya kirafiki na timu hiyo ambao watu wa Kenya, wale jamaa wakatufunga bao moja kwenye dakika kama kwenye 85. Basi wakaja wale viongozi wakaanza kusema tu bana, maafi faida wallahi, maafi faida wallahi, maafi faida, yani hakuna faida hapa, hasara tupu.
Mafi maifa faida, hasara tupo hapa.
Sasa wale Waarabu wakawa wameniita. Baada ya kuniita akaniambia, Dua, wewe mbona kidogo unatumia nguvu nyingi? Kuna wachezaji wenzako labda ambao tunaweza tukapata wawili watatu.
Wenye wanatumia nguvu kama wewe huko ulipotoka.
Nikamwambia wapo kama mnataka. Si nikawa nimempigia simu Monja na Shabani Ramadhani. Wakaja. Kabla ya skendo hiyo kutokea, kuna skendo nyingine ilitokea Kasimu Issa Bedui.
Bedui.
Tulikuwa timu moja.
Hajakuja hata Mtibwa bado.
Bado hajakuja Mtibwa hapo. Sasa tulipofika kule Kasimu Issa ana matatizo ya nyama hizi. Alivyocheza nyama zikawa kama zimeachia.
Zimeachia.
Wale Waarabu wakasema bwana, inabidi wewe urudi Tanzania. Mimi nikawaita wenzangu, jamaa, hapa tumekuja kutafuta maisha. Inakuwaje mwenzetu arudi?
Arudi.
Na huyu kaumia hapa, lazima tuwe na sauti kidogo. Ikabidi tusemeseme, wale Waarabu wakakubali yule bwana atibiwe.
Atibiwe.
Sasa kitendo cha kutibiwa ndo Shabani na Monja wamekuja kule. Baada ya kucheza hiyo mechi na wale timu ya Kenya tumefungwa. Waarabu wakasema bwana, kutoka kwenye dola ilikuwa 800 kwa mwezi.
Kwa mwezi.
Kwa hiyo bwana tutakulipeni dola 400. Mimi nikamwambia Shabani na Monja, jamaa, hivi hizi dola 400 miezi tutakao kaa huku, hizi pesa tunaenda kupata kwenye timu zetu tu za Tanzania kwa mara moja. Sasa huku sina kaa ninafanya nini? Wale Waarabu wakawaamini. Mimi nikamwambia ne, turudisheni Tanzania. Sisi kule tunakula, tunavaa, alafu sasa Waarabu wana tabia moja ya kuona labda sisi tuna maisha magumu sana.
Tunalala na hela hiyo ndo tunayolipwa hiyo.
Mimi nikamwambia bana,
Ndio maana sasa hivi wachezaji wa Tanzania Oman hawaendi sababu washafunguka.
Ndio maana yake ndio hicho sasa. Kwa hiyo wale Waarabu wakaona kama ni uongo. Basi tumekaa nikamwambia bwana, mimi nataka kurudi Tanzania. Huku na huku wale saa 5 usiku wanatuletea tiketi. Sasa tunataka kufanya Monja abaki tuondoke mimi na Shabani. Nikamwambia Shabani, hawa hatujui kama si wa Tanzania. Mimi naenda airport sipandi ndege. Kama tumekuja watatu tutaondoka watatu. Kweli bwana, tumeenda mpaka airport, kufika pale nikamwambia mimi siendi popote. Ambao walimleta Monja usiku ule ule.
Na Monja mwenyewe atakuwa kuwageuka au alikuwa wajui kinachoendelea?
Monja si unajua yeye mtu wa kulizika. Nikamwambia turudi zetu Tanzania bwana, ila hii tuna pesa
Ako mzee alikuwa anataka alikite kule, nyie mrudi.
nikamwambia pesa hii Tanzania tunaipata, twende turudi zetu bwana.
Faza. Sawa sawa. Sasa nilikwambia nimekuita hapa maalum kwa ajili ya ASEC, sawa? Tutapata ujumbe kidogo kutoka studio, kisha tutarejea sasa utusimulie Simba na ASEC mwaka 95. Mahmoud Bin Zubeiry, Sports AM iko naye, tunakwenda kupata kidogo ujumbe studio, kisha tutarejea hapa Dua atupe kumbukumbu muhimu juu ya ASEC Mimosa. Naam, tumerejea hapa baada ya kupata ujumbe kutoka studio. Mambo ni mengi kweli kweli Azam TV kipindi hiki. Tuna mechi za Azam Federation Cup, tuna mechi za ligi ya Ufaransa, ligi ya Ujerumani, ligi ya England na ligi nyingine za Uholanzi na wapi. Hali kadhalika na ligi ya mabingwa Afrika, lakini pia kombe la shirikisho na ujumbe mwingine mwingine. Dua, mwaka 95 bwana, kwa mara ya kwanza katika historia Simba ilicheza na ASEC.
Naam, naam.
Ilikuwa ni ligi ya mabingwa Afrika. Kama mtakumbuka, mlitoka kuitoa timu ya Dynamos ya Zambia kwa penalti nafikiri, baada ya sare ya jumla ya 2-2 1-1 2-2, ilikuwa 2-1 2-1 kote kote.
Ya Zambia ilikuwa 2-2
Goli la ushindi, goli la alifunga mtu wa Kiwelo, alifunga goli la pili, ile ndo linaweka matumaini hai. Mkaenda kukutana na ASEC sasa raundi ya pili ambayo mngeshinda pale mngeenda hatua ya robo finali kwa wakati huo.
robo finali.
Tuambie, mlianzia ugenini mkachezea 2-1. Ile mechi ulicheza, nasikia watu walikuwa wamekudhibiti kweli kweli.
Nimeweza kusema katika mechi ambazo pia siwezi kuzisahau, moja wapo ni ile. Unajua siku zile ilikuwa kama kampeni ya taifa pale Ivory Coast baada ya kuwa mwaka 93 Simba kufika fainali. Kwa hiyo iliwatisha sana.
Kwa hivyo sikia tu Simba inakuja ndo wale.
Simba inakuja. Kwa hiyo ilikuwa kampeni ya kitaifa.
Hawa lazima wafie huko huko.
Kuna kitendo kilitokea uwanjani ambacho hatukuweza kuamini. Unajua wale wanapenda sana mambo ya ushirikina, timu za magharibi. Sasa sisi tukachukua kitu kama chupa hivi kutaka kuwaona tu, labda tutawatoa nje ya mchezo, lakini ilibidi mpaka wanajeshi waliingia uwanjani.
Ilikuwaje? Mlichukua chupa vipi yani?
Yaani tulichukua chupa ile, baada ya kuchukua chupa chupa tu ya maji tukachukua kama lita 1.
Chupa ya nini? Ya maji. Ya ukubwa gani? Ya ukubwa gani? Kama ile ya Azam Energy.
Kwa tukachukua vijiti tukakatakata mle tukatumbukiza. Kabla ya game tunaenda kupasha, tukajifanya kama kumwagia mle uwanjani. Mechi bado kidogo isifanyike.
Kwa nini?
Sisi tunaambiwa bwana watu wanapenda sana mambo haya. Sasa ile kitendo cha kufanya vile bwana kikawa kama kimewatisha. Na vile mwaka 93 tulifika finali, wakaona hawa wanataka kurudia yale. Basi ikabidi wanajeshi waje, yani mpaka ugomvi.
Na walikuja kudhibiti wachezaji ama viongozi?
Kudhibiti wachezaji. Alafu sasa kule wenzetu wana umoja. Yaani jambo kama la kitaifa wanakuwa kitu kimoja.
Hawana mambo ya Usimba na Uyanga huko nyumbani.
Hakuna mambo ya Usimba na Uyanga sijui nini, hakuna. Yaani jambo lao linakuwa moja. Kwa hiyo mpaka tunamaliza game tumepigwa 2-1.
Sasa ile tafrani ilikuwa sheria za FIFA ziruhusu wale maaskari kuingia uwanjani kuharasu wachezaji bila kuwa na sababu za msingi.
Kwa sababu yule refari na kamisa wake walikuwa kama wameshindwa. Ikabidi wale askari waletwe kama kusaidia. Lakini katika kusaidia kule ndio maana nakwambia jambo lao wanafanya kama kitaifa. Ikabidi askari kama na wenyewe wakataka kutuchenchia sisi wachezaji. Lakini baadaye walikichukua.
Kwa kile kichupa walikichukua walikiacha. Hawakuogopa kuita walipukia.
Walikichukua, waliondoka nacho. Basi ndio tukaingia uwanjani, cheza, tukapigwa 2-1.
Kuingia uwanjani, goli lenu alifunga nani?
Goli letu nakumbuka alifunga marehemu Edward Chumila.
Chumila. Na siku hiyo goli alianza nani? Maana kipindi kile Wapo Antonio Bell alikuwepo pale golini, alikuwepo Simba mwaka 95 na Steven alikuwepo. Nafikiri hata Ofen Martin alikuwepo. Simba ile ilikuwa ina kama Meja alikuwepo.
Ofen Martin alikuwepo.
Katuba alikuwepo.
Katuba alikuwepo.
Nemes alikuwepo.
Nemes alikuwepo. Alicheza Nemes. Alicheza Steven Nemes.
Sawa sawa. Masajagi.
Masaja.
Akikaa na vimba unaona goli dogo.
Goli dogo wa Gaboni.
Golikipa wako yule unajua, National Team mmecheza naye, Mtibwa mmecheza naye, Simba mmecheza naye.
Mtibwa amecheza naye Simba. Wagaboni wanamkumbuka mpaka kesho kutwa.
Sana sana sana. Wewe siku hiyo upande wako ilikuwaje? Ulikabana na mtu wa namna gani na ilikuwaje shughuli uwanjani?
Upande wangu unajua klabu za Afrika Magharibi kidogo Mwenyezi Mungu wenzetu wale kawajalia miili mikubwa.
Miili.
Na sana wale wanatumia nguvu. Sasa yeye akawa kama alivyoniona mimi akaona hivi kweli wewe kidogo dogo hata atakuja kunisumbua, lakini ikawa tofauti.
Kidogo dogo.
Ilibidi kipindi cha pili atolewe. Atolewe.
Ah.
Atolewe, akaja mtu mwingine. Huyo mtu mwingine wangu da, nikasema kweli hao wanajua. Sasa yule kumbe alivyokuwa amekaa nje akawa anasoma mchezo unavyokwenda. Kwa hiyo zile njia zangu zote alivyokuja anagusa tu, wewe ukitaka kufanya hivi mwenzako anachukua.
Anagusa tu, una kazi. Sawa sawa. Kocha mwaka 95 alikuwa ni Mansur.
Kocha alikuwa marehemu Mansuri Magram.
Mansur Magram Zagalo.
Zagalo.
Sawa sawa. Mliporudi hapa tena mkapigwa 2-1 tena. Na watu walitegemea kwamba kwa sababu mmefungwa 2-1 kule, hapa mnahitaji mshinde 1-0 mwende nyinyi.
Turudi hapa.
Wakasema mara hii sasa hao Ivory Coast wanatolewa na Simba.
Bana walivyokuja hapa, unajua kuna vitu huwa vinatokea kwenye game, mnaweza mkajiamini kabisa bana hii game sisi tunawapiga. Lakini unapokwenda uwanjani kumbe na wenyewe wamejiandaa. Kwa hiyo wakapata bao la mapema mapema likawa kama limetuchanganya. Wakati nataka kusawazisha kweli tukapata moja, kuna dakika ngapi wakatupiga la pili.
Goli la hapa alifunga nani?
Goli hapa nakumbuka alikuwa si George Lucas kama sikosei.
Sio Fanbula.
William Fanbula, Liberia.
Sasa hebu niambie kitu kimoja. Mmetolewa hiyo mwaka 95 na ASEC, safari imeishia pale, lakini mwaka 2003 ulikuwa bado uko Mtibwa unacheza. Ulibahatika kuona au kusikia Simba na ASEC ile ya ligi ya mabingwa hatua ya makundi pia, au kuona ile mechi?
Ile sikuona ile mechi.
Ulikuwa uko mashambani Manungu huko.
Kule unajua ukikaa kule unakaa kempu kempu kweli. Ukitoka unasikia miluzi ya ndege, ukirudi unasikia gari ya miwa tu imebeba.
Sawa sawa. Kwa ujumla wewe mwaka 93 ulikuwepo Simba, ila ulikuwa uchezi.
Sikucheza ile mimi.
Ivory Coast ulikwenda?
Mechi zote mimi nimekwenda.
Ile ya Stella ya kwanza kule ulikwenda?
Zote nimekwenda.
Sawa. Hebu wapi wa Tanzania uzoefu wako dhidi ya Ivory Coast ndani na nje ya uwanja, nyumbani na ugenini, kuelekea mchezo wa leo?
Yaani kuelekea mchezo wa leo mimi nawashauri wachezaji kama wachezaji yani. Wale jamaa huwa wanatumia nguvu nyingi. Na wanapokuja kwenye mechi kama hizi za away huwa ni watu ambao wanajifanya kama kucheza kwenye pande yao nyuma.
Nyuma.
Kwa hiyo nyinyi mtapokuwa mmezubaa sana wanatumia counter. Na wanatumia counter kwa sababu wana watu ambao wanajua wana nguvu. Kwa maana mnapobaki watu watatu kwa watatu, 3 against 3, wao ndio huwa wanatumia chance kama hizo. Kwa hiyo Simba kama Simba wakija kwanza wasicheze kama hivi sasa hivi wanavyocheza. Unajua Simba sasa hivi wakija kucheza game wanakuwa kama wamepoa, kitu ambacho kinawakosti, wanakuja kushtuka labda kipindi cha pili.
Si kwamba kocha Pablo anataka timu icheze hivyo.
Sasa timu icheze, unajua kuna mechi, kuna type za mechi lazima ucheze vile kutokana na mfumo ambao wa timu unakuja kucheza nao. Unaweza kucheza na timu unajua timu ya kupossess na nyinyi mtacheza. Lakini timu kama hizi ambazo zinakuja zinatumia nguvu ni timu ambazo za kuwawini mapema. Msingoje mpaka matokeo yashaanza kubadilika ndio sema nitamuingiza fulani labda atasaidia, fulani atasaidia. Timu kama hizi kwanza hizi ni mechi za kimataifa. Ni mechi ambazo mtu away kama sisi tuko home tunatakiwa lazima tushinde.
Ndio.
Tunashindaje? Ni watu kujitoa na kujituma ndio kitu ambacho kikubwa.
Sawa sawa. Bwana beki wako hapa Mustafa Hoza anakuambia makipa wao mwaka 95 walikuwa Nemes, Katuba na Mwameja. Ina maana Ofen Martin kwa shaondoka Simba. Mwingine asema salamu alaykum hapo Bin Zubeiry.
Bwana, mimi namkumbuka Dua Arusha anasawazisha jioni kabisa, nilifurahi sana. Mwambie namkubali sana. Mimi baraza wa Arusha. Kuna mtu anakukubali sana Arusha huko.
Bao 4-4 hiyo.
Ehe.
4-4 hiyo.
4-4 ile. Dua bin Said, yani ninge Said Mwinyi hapa angenitumia hata message.
Yanga na Simba.
Kuna mtu mmoja Mtemeke mmoja maarufu mtu wa mpira Maskati Mbali kwa anasema Selemani Mkati ndio alianza kwenda Yanga. Nakumbuka mechi moja Yanga na Small Simba, Dua akiwa small katika mechi ya kirafiki iliyopigwa katika uwanja wa Karume, palichimbika sana kati ya Dua na Mkati. Majukwaani mashabiki walikuwa wanasema leo Mkati kapatikana na Mpemba. Mashabiki wengine ndio wakasema yule sio Mpemba, mtoto wa Ilala.
Sana sana.
Watu hivi ndio vitu ambavyo mashabiki wanapenda. Story kama hizi za mpira namna hii inapendeza. Pandu. Sijui ni yule anamaanisha nini tena. Sawa Dua, wakati muda unakimbia kimbia, message ni nyingi lakini naona nyingi ni za kishabiki zaidi. Sawa. Hebu ulikuwa unazungumzia namna Simba inavyocheza. Simba ni mfumo na mfumo unaanza kwenye technical bench.
Yep.
Nadhani mwalimu wa Simba anapenda timu icheze hivi kwa sasa. Na wewe unafikiria vipi?
Sasa kwa jinsi anavyotaka kucheza na mfumo na mechi kama hizi, kidogo labda siku kama ya leo wabadilishe mfumo.
Kwa ushauri wako, Simba itumie mfumo gani na wachezaji wa aina gani leo?
Yaani kwa leo mimi kama ushauri wangu ningeambiwa labda napanga ile timu, kwanza pembeni ningemweka yule Sako na hii pembeni nyingine ningemweka yule Kiwanuke.
Mbele kule. Winga moja Sako, winga moja
Kiwanuke, kuna mtoto mmoja anaitwa Kiwanuke kama sikosei, Mwanuke.
Mwanuke.
Alafu pale mbele ningesimamisha striker mmoja kwa sababu
Nani? Tunaye Kagere, tunaye John Bocco, tunaye Mugalu, nani?
Mugalu kavunjika mkono. Mugalu
Kwa tunaye Captain Bocco na Kagere. Nani?
Kwa leo mimi ningeomba angeanza Bocco.
Bocco. Midfield ya juu namba 8 Maestro.
Namba 8 ya juu pale angesimama Bwale. Unajua ni mchezaji mzuri lakini ana matatizo yake.
Yapi hayo ajirekebishe.
Penetration pass zinakuwa zinamshinda sana, anacheza kama square.
Zinamshinda.
Pale ndo unapomuona tofauti ya Bwalya na Chama.
Clatous Chama.
Chama ana pasi za mwisho.
Kwa hiyo wacheze nani sasa? Chama kwa sababu hawezi kucheza mashindano.
Chama hachezi kwa sababu kule kashacheza mashindano.
Kwa hiyo wacheze nani? Na Bwalya ndo yupo.
Kwa hiyo pale lazima acheze Bwalya.
Muzamili.
Pale lazima acheze Bwalya.
Muzamili Yasini. Muzamili vipi?
Siwezi kumsemea sana Mzamiru, lakini pale acheze Bwalya.
Sawa, Bwalya. Bwalya. Namba 6
Mpaka nyuma pale acheze Kanuti na nani Mkude.
Kanuti na Mkude. Alafu beki 4 na 5.
Beki sinaeleweka.
Wanabadilika. Kuna siku anacheza pale Wawa, kuna siku anacheza Josh Onyango pamoja na nani na yule Mkongo
Beki acheze Onyango na Mkongo.
na Varane.
Huku mbili Kapombe, tatu Shaba. Alafu kuna siku kama itatokea ingekuwa mimi napenda yule Mkongo yani asogee mbele.
Goalkeeper namba 6.
Kuna siku nyingine yani hata kama wanafanya mabadiliko yao yani asogee mbele kama namba 6.
Alafu golini aanze Kakolanya.
Golini Kakolanya itakuwa tunadanganyana. Golini kama kawaida.
Tanzania 1.
Tanzania
Aishi Salum Manula. Sawa sawa.
Unajua tayari yule ana experience na hizi mechi. Kwa hiyo tusibahatishe mashindano kama hayo, huwezi kusema nakuja kubahatisha.
Sawa, kama kuna kumbukumbu za picha zilizopo basi tuzitazame, utuambie hapa tuna nini hapa, tutaikiwa picha tuzitazame zilizopo hapa tuweze kujikumbusha yaliyopo kwa uchache tu. Enzako na sakata kabumbu Dua bin Said kama zipo. Naam, Dua.
Naam, naam.
Kuna picha moja nimewahi kuiona umevaa jezi ya Yanga Sharuks. Sawa, picha ya kwanza imewekwa hiyo, kama tutaweza kuiona hapa nyuma kwenye screen yetu. Kuna picha umevaa jezi ya Yanga ile. Haya, hii ilikuwa wapi unaingia uwanjani hapo?
Hii taifa hii Simba na Yanga hii.
Simba na Yanga. Hii ndio kufunga mkate alikudhibiti vizuri kweli kweli.
Sio kweli. Nakumbuka jezi ya Highway nimeweka moja hii.
Uliweka.
Tena hii jezi ndo tunatoka kempu Faransa, tunakuja tukapitia Algeria kucheza na Al Arash, tunakuja Tanzania baada ya siku ya kwanza, ya pili tunacheza Simba na Yanga. Naweka 1-0.
Sawa sawa. Na hiyo nyingine inayofuata hii ilikuwaje? Hapo unazipiga mwanangu eh?
Hapa mimi sizipigi.
Hapa mimi nagombelezea hapa ilikuwa Mohamed Hussein na Masatu ndo anataka kupigana, afu namuona nyuma mkati yuko nyuma kule.
Shida nini? Alafu mkate anakuvizia kule nyuma. Mangwito.
Mimi ikabidi niingilie kati. Naingiza mkono kumsogeza Mohamed Hussein na huku namtoa Masatu.
Lakini George alikuwa sio mgomvi, George alikuwa muongeaji tu.
Unajua kwenye mpira unaweza ukawa sio mgomvi, lakini kuna mtu anaweza kufanya kitendo ikatokezea tu.
Kuna mtu mmoja ananiambiaga eti wa jamaa walikuwa na beef tangu national team, walikuwa wanagombea jezi namba 9.
Hiyo unalosema kweli, kwa sababu George anavaa namba 9, Mohamed naye kaja national team anavaa namba 9. Sasa ikawa mitihani hapo.
Ilikuwaje?
Lakini sasa Mohamed akawa amemkuta George. Ikabidi ana ujanja. Sasa Mohamed anamwambia, wewe mchezaji wa nyuma utavaaje jezi namba 9? Kachukue jezi namba 3, si namba ngapi, 4 huko. George akamwambia wewe siwezi kukupa. Kwa hiyo basi
Sawa, kama kuna nyingine nadhani ndo hapa ni katika benchi. Hapa ni katika benchi.
hii national team hii.
Bwana, national team. Tutaja huyu hapa kuanzia wa kwanza hapa.
Huyo wa kwanza Mohamed Mwameja.
Hujafungwa kamba, wewe inuka tu. Mwameja. Wa pili
Wa pili huyo alikuwa anaitwa
Eddie Billy Jonas.
Ed Jonas Nyamila.
Wa tatu
Wa tatu alikuwa anaitwa Kalambo kama sikosei.
Wa nne Michael Paul.
Huyu Nylon, Rafael Paul Nylon.
Wa tano
Watano tena ndo mimi mwenyewe.
si Dua huyo bwana.
Ndo mimi mwenyewe.
Babu bezeeka.
Sio kuzeeka.
Huyu hapa.
Huyo dokta huyo.
Dokta, na huyu alikuwa kama nani kwenye timu?
Huyo Kitwana Manara alikuwa kama team manager.
Meneja Taifa Stars hiyo. Na huyu hapo Paul West Givaa marehemu.
Huyo Paul West Givaa.
Mwenye miwani
Huyo marehemu huyo naye.
Regama. Wa mwisho
Wote hawa huyu marehemu Hussein Heri, huyu naye marehemu alikuwa ndo katibu wa Fati.
Hussein Kheri. Yule alikuwa nani alikuwa anaitwa Gerasi Rubega.
Jina Rubega. Kwa hiyo huyo Givaa.
Huyo nani Paul West Givaa, huyo Popat Kitwana Manara striker wa mpira. Sasa mimi nachojiuliza, yani hili ndo benchi. Yani benchi kuna Dua, benchi kuna Michael Paul Dailodi, benchi kuna Lunyamila, benchi kuna Mwameja. Hiyo Taifa Stars ilikuwaje?
Da bana, hiyo Taifa Stars ya mimi naweza kusema
Mwameja anakaa benchi Taifa Stars hiyo ilikuwaje?
kila kitu bana, kila kipindi kina wakati wake. Kwa sababu kama huyo Nylon kwa sasa hivi labda kwa timu ya Simba ndio unaweza kumfananisha na mtu kama Chama.
Mtu wa kazi utamjua tu. Unaona alivyochibuka chibuka. Mchezaji utamjua tu. Mchezaji lazima fae na mchezaji.
Umeona?
Sio siku hizi bwana ukimwona mchezaji akifungua hivi utafikia bwana mitindo bwana.
Kwa huyo
Angalia mchezaji wa mpesa bwana mashilingi mashilingi kidogo huko kama ya Isa Guta. Unamjua mchezaji alikuwa na mashilingi bala.
kwa hiyo bana huyo mtu huyo Nylon huyo achana nayo.
Tupo nyingine kama ipo. Hapa na kwenyewe jezi za njano. Hii timu gani?
Bwana, hii Small Simba. Hii mechi ina story kubwa sana. Hii mechi tunakuja kucheza na Simba Taifa. Simba wanatufunga goli lao la kimizengwe mizengwe.
Kumbe ameanza siku nyingi Simba magoli ya mizengo mizengo. Simba magoli ya mizengo kumbe ameanza siku nyingi.
So hii game sisi tulikuwa tunatakiwa draw tu.
Ndio.
Tunaingia katika raundi nyingine. Simba wanatakiwa lazima watufunge. Ilikuwa Hassan Hafifu. Kwa hiyo wakatupiga hii game, tunaondoka hapa sisi tunaenda kucheza Swaziland kombe la washindi. Lakini kwa kuwa Simba na Small Simba ni damu damu.
Ni damu damu. Huyu nani huyu?
Huyu anaitwa Mohamed Kachumbali.
Mohamed Kachumbali. Huyu
Huyu anaitwa Hussein Karume Musa.
Hussein Karume Musa. Na huyu anayefuatia nyuma, na huyo mwindi hapo Mohamed Raza.
Huyu anaitwa Amis Mpemba. Huyu anaitwa Raza.
Huyu Ibrahim Raju Raza.
Sio Mohamed Raza. Huyu Raju. Raju.
Katika wale Raza kuna mmoja alikuwa kocha, ni nani?
Ni nini?
Kwa kuna Ibrahim Raza na Mohamed Raza.
Ibrahim Raza na Ibrahim.
Ibrahim ndo alikuwa kocha.
Ibrahim ndo alikuwa kocha.
Huyo hapo na huyo hapo chini ya Zuberi Wambura.
Huyo mimi mwenyewe. Huyu Zuberi Wambura.
Sawa sawa, kuli ambao waliwahi kwenda Zanzibar.
Small Simba.
Sawa, chapa nyingine iliyopo. Simba.
Hiyo tena bana muziki mkubwa.
CD ngapi?
Hii CD zote tu. Yaani ukisikia booster, hii ilikuwa inaitwa booster.
Wapakulia DJ. Da kweli mwanangu. Huyu George Magere.
Huyo George Magere Masatu, Deu Mkuki, Thomas Kipesa, Juma Amili, Godwin Aswile Scania, huyo Kasongo Asumani, huyo mimi mwenyewe, Nteze John Lungu.
Deo Mkuki, Uncle Tom. Kani ya Mulimba. Mgaya. Nteze John Lungu. Sasa mwanangu ule mdomo ulivyouweka ule yani. Hapo mwanake ilikuwa mechi na Yanga nini?
Hii mechi na Yanga.
Sasa tunataka kufanya kazi. Sasa angalia muziki.
Chapa nyingine.
Unajua muziki huo tunawapiga ngapi? 4-1.
Ndio ile ya 4-1.
4-1.
Kama ni Simba hii kweli Yanga alikuwa na haki ya kufungwa zile 4-1.
4-1.
Yanga hiyo na yenyewe walikuwa na watu lakini Kimanda ndani na nini?
Bao lao anapata kibanda, anapiga faul, Kimanda.
Kimanda sio kibanda, kibanda huyo. Chapa nyingine iliyopo. Bwana, hii benchi hapa jukwani hapa. Hii timu gani?
Hii jukwani hii bwana, timu ya taifa ya Zanzibar. Tuko Mwanza.
Kombe la challenge mwaka 92.
Kombe la Challenge 92. Tunaangalia tunakuja kucheza na Zambia, au Zambia siku ya kucheza nao walitupiga bao 8.
Huyu jamaa unamfahamu?
Huyu jamaa bwana sura bado naifahamu lakini
Huyu anaitwa Titus Kadianji Post, alikuwa boxer wa timu ya taifa.
sawa sawa.
Baadaye kwendaga Malawi huko. Sasa sijui katokea tokea vipi hapa. Wa Ethiopia na waona hao hapa. Titus alikuwa boxer mzuri sana Titus Kadianji.
Ilikuwa kipande tu cha wachezaji tunakaa hapo.
Dua Said handsome boy. Sawa bwana. Tena nyingine. Marehemu Rifat yule pale.
Mohamed Rifat.
Hebu rudi kidogo pale nyuma bwana. Bwana yule pale marehemu Rifat ameshika nini pale mkononi?
Pongera Nyanda, Marehemu Rifat
Hebu tutajitajiwa wachezaji waliopo bwana, tupe kumbukumbu kwa haraka haraka.
huyu Sheikh Hamisi,
Shekha
huyu Memi, huyu Ali Diego, huyu yuko Uingereza sasa hivi.
Ali Diego.
Mchezaji mmoja alikuwa mtukutu mtukutu wa Kikwajuni.
Nani anaitwa? Watu wanatukumbusha majina hapa.
Jina linanitoka.
Sawa Chapa nyingine. Haya hapo mziki huo timu ya taifa Anzia kwa marehemu Abasi kule.
Hii timu ya taifa hii, marehemu Abbas Gulamali, Edfos ya Mlima, Dua Saidi, George Masatu, marehemu Mchunga Bakari, nani Michael Paul,
Ndio. Mandela huyo, Mchunga Bakari Mandela, Michael Paul Nailoni bwana, striker wa mpira.
Mandela striker.
Yaani mchezaji zamani utamjua lazima mabandeji bandeji mchibuka chibuka hivi. Sasa wewe nenda katika ule mstari wako wa mbele sasa hivi. Ukimkuta mtu hata anataka mstari karadika, mstari anataka wembe hivi, njoo chukue milioni kwangu.
Sasa ndio hivyo kujituma. Na hii game ndio tulikuja kuongea na
Alafu sikiliza, viwanja vibovu watu hawachubuki waumii. Shule shule haifanyiki.
taifa, uwanja wa taifa ile siku ukicheza ukitoka kama uondoke na shilingi.
Beki bwana, mechi 5 hujafungwa rumundi kichwani, wewe beki kweli kweli wewe au muuza duka?
Haiwezekani, muuza duka.
Twende nyingine. Chapa nyingine kama ipo, kama zimeisha tuambie tufunge kipindi. Hiyo timu gani? Hiyo timu gani?
Hii timu ya taifa hii ndio tulipigwa bao 8.
Zanzibar hiyo. Na wale walikuwa ni Ethiopia wale.
Walikuwa wa Zambia, marehemu wale wote walioanguka na ndege kina Chikwalakwala, 8 bila, tulifungwa kila aina ya goli.
Zambia, ndio ile walikuwa na ndege. Zanzibar Heroes. Na mlikula 8-0.
Goli la tiktaka Mwanza hiyo.
Hii Mwanza hii. Kombe la challenge.
Challenge hiyo.
Haya, chapa nyingine. Hiyo timu ya taifa ya Tanzania bwana.
Hiyo timu ya taifa ya Tanzania hiyo.
Hii 92
Hebu angalia muziki huo kwanza.
Bwana, hebu tukumbushe, tunaanzia kwa huyu hapa Mwasia hapa.
Huyu alikuwa Ahmed Bola, Steven Nemes, huyo Saidi Mwamba Kizota marehemu, Kenneth Mkapa, Michael Paul, Godwin Aswile, Mohamed Babesh, marehemu Ramadhani Leni.
Ahmed Bora hapo. Hapo. Mohamed Babesh Ramadhan Leni bwana, walikuwa na tofi la bega.
Na watu hawajui hawa watu hawa.
Wanawajuaje?
Sasa fikiria Ghana mwenyewe kaja akatulia. Abasi Gulamali huyu alikuwa anaitwa Mkude mtu wa Morogoro. Huyo Ali Bushiri.
Ali Bushiri Bush.
Ali Bush. Huyo George Masatu, Mteze John Lungu, Hussein Masha. Huyo anaitwa Innocent Aule.
Ino Aule, Ino Magoli, Ino Magoli.
Ino Magoli, Edfos Amlima, Dua bin Saidi Mandela.
Ide ya Mlima, Dua bin Saidi Mandela, Mchunga Bakari.
Anatoka nani?
Mechi na nani?
Hii mechi na Ghana 2-2.
2-2. Goli anaweka nani na nani?
Goli ile anaweka Innocent Aule, goli lingine anaweka nani? Mchunga Bakari.
Mchunga Bakari Mandela. Si mchezo, goli na sile.
Si mchezo. Wewe tunaona Kirumba imemwagika.
Chapa nyingine. Bwana, hapa naona watu mpo kwenye ndege, sijui kwenye nini.
Hii bwana tunaenda mazoezi.
Hii kiaisi, hii ni Noah hii.
Tuko Arusha,
Nini Costa hii,
tupo kambi moja Motoni huko ndani ndani.
Mwaka gani ilikuwa? Bwana hapa.
Ilikuwa 94, si 94, 95.
Hapa Dua bin Saidi, Babesh Nemes, marehemu John Thomas Masamaki.
Yule Dua bin Saidi, Babesh, Steven Nemes, Masamaki, Edfos ya Mlima.
Yule pale Modest. Modest alikuwa bado yuko Pamba. Maki jezi ya Pamba ile.
Wakati huo yuko Pamba, yuko Pamba.
Sawa sawa. Chapa nyingine. Da. Small kids au
Hii sasa hii ndo small kid, tunatoka hapo tunapandishwa watu watano kwenda kwenye small kubwa. Sasa muziki na wenyewe Kwa pale Unguja timu za watoto, yani ilikuwa yule Msoma ndo akaonekana kocha kutokana na timu hii.
Okay. Aha.
Yani timu ikija napiga 4 5
Msoma alikuwa Mohamed Msomali wa Zanzibar yule.
mwenyewe Abdul Gani Msoma ambaye mpaka sasa hivi bado anafundisha, kuna timu anafundisha si fire si nini.
Abdullah Ghani.
Kwa hiyo hii ndio wako wawili ujue.
Sema tatizo yule bwana da ameacha. Chapa nyingine.
Kuna yule ambaye alikuwa mwanajeshi
Kuna Burhani na Abdul Ghani. Kwa ule Chabwini yule mwingine yule. Hii timu ya taifa.
Hii timu ya taifa ya Zanzibar.
Ndio michuano ile mlipigwa nane, si ndio hii? Marehemu Rifati, anayefuatia Wambura, Saidi Njunju huyo, Hemedi Ilika.
Namuona marehemu Rifati, Saidi Njunju, Ahmed Elika,
Hapa alikuwa anafuatia Mohamed Kachimba, anayefuatia Aziz Ali, anayefuatia
Mohamed Kachumbali, Azizi Ali, anayefuatia mchezaji anayefuatia ndo naye kwa juu ni nani huyo?
anayefuatia beki mtatu wa Juni
Huyu Masudi Chile,
Masudi Chile. Wengine
huyu Shiton Juma Bakari Kidishi, mimi mwenyewe Amri Azizi, Isa Lambo, Diego Memi
Isa Lambo, Diego Memi jina lake la kwanza nani bwana?
jina lake Mohamed, huyo Haji Mwinyi.
Mohamed Memi huyo. Mwinyi, Haji Mwinyi, sawa sawa. Bwana huyo Shito alikuwa anaitwa nani jina lake la kwanza? Shito nani goalkeeper?
Jina lake la kwanza alikuwa anaitwa Hussein wa Kikwajuni,
Wa Kikwajuni? Bwana daka huyo.
sana
Chapa nyingine. Chapa nyingine. Au zimeisha? Hii ya juzi juzi hapa mnacheza na ma legend wa Real Madrid.
wa Madrid.
Sawa. Chapa nyingine. Hii Simba Sports.
Hii Simba hiyo. Achani.
Yule Ofen Martin.
Huyu marehemu Magram, huyu naye dokta marehemu huyo,
Marehemu Magram Mansuri bwana. Dr. Msema kweli marehemu yule pale Kibadeni.
Abdalla Kibadeni, Ofen Martin, Razak Yusuf Kareka, George Lucas, mzee wa Nyigu huyo, marehemu Damian Kimti, Abdul Mashine, marehemu Ramazan Leni,
Razak Yusuf Kale kaya. Nyigu Idi Suleiman, Damian Kimti. Abdul Mashine. Ramadhan Leni. Huyu namba 9 huku nyuma nani? Sio China huyu.
namba 9 huyo George huyu Masatu huyo, Anthony Shete kutoka Ethiopia, Mohamed Mwameja, Malota Boy Jagla, Fikiri Magoso kama kawaida, marehemu Edward Chumila, Seman Membe, Pembe, Kasongo Asumani.
George Masatwe. Huyu Entene Shete kocha wa mpira. Selemani Pembe. Kasongo Asmani Mugaya.
Atoki mtu.
Atoki mtu.
Atoki mtu.
Lakini Yanga alikuwa anapigia humu humu. Chapa nyingine.
Wapi?
Hiyo timu ya taifa ya Tanzania hiyo ya Muungano.
Hii timu ya taifa ya Tanzania ya Muungano.
Namuona Idi Pazi, Father Fazarinho.
Sasa hii ndo natoka mashindano ya kombe la East African Center, nachaguliwa timu ya taifa, niko form 1. Ndio maana ukiona hapo unaniona yani kidogo dogo.
Okay. Kidogo Kuingia timu hii hata Edibili bado hapa.
Edibili bado hapo, Edibili bado. Si rafiki yangu yupo hapo Mangwito.
Mangwito alikuwepo timu hii bwana.
Mangwito yupo. Sasa Mangwito akawa anajua huyu Mpemba, lakini sema alikuwa ananijua huyu, sababu tulikuwa tunakutana kule Magurumbasi kule.
Alikuwa anakufahamu Mtemeke mwenzio. Sawa sawa. Huyu amecheza kituo cha Diamwale, amecheza yule marehemu Diamwale.
Tumecheza naye Diamwale wakati tunaanza uwanja wa Taifa pale.
Bwana pale kwa kuna vitu vingi, viwanja vimejaa pale, raha sana bwana.
Acha tu kutoka mbali.
Chapa nyingine kama ipo Hussein Amani Masha. Hapo Dua Said anashangilia. Yule ulikuwa bado uko small.
Hapa nishaweka reli hapa, wakati reli ndio kiboko ya vigogo.
Reli ya Morogoro.
Ligi ya Jamhuri ya Muungano hii.
Ukaambiwa kiboko ya Simba na Yanga sio huko.
Nishawapiga reli hii Morogoro. Huyu Mahmoud Gali Blato anakuja kunifuata nyuma na yule kule Kidishi kama kawaida.
Jamhuri. Sawa sawa. Chapa nyingine. Bwana, national team unawakilisha nchi hapo.
Nawakilisha nchi hapa, niko anaitwa Mankwa Ghana hii.
Huyo beki wa timu gani? Ni Ghana? Ama kwa Mgana huyo. Ameruka na mguu kama wote. Da, hatari sana hiyo. Huku Kenneth Mkapa, si ndio Mkapa huyo?
Mkapa huyo, Keni Mkapa huyo.
Hii sio Kirumba hii.
Hii Kirumba hii.
Ndio ulikuwa uwanja mpira wakati huo.
Ndio uwanja unasifika.
Sawa sawa. Chapa nyingine. Nani tena?
Da, hii tupo zetu Misri.
Ulipata wenyeji kidogo. Haya bwana. Sawa, chapa nyingine. Chapa nyingine. Hiyo ndo ya mwisho basi bwana.
Unajua mcheza wenzetu huwa wanapenda ni wachezaji
Sawa bwana, kuna picha zimekosekana. Kuna picha moja tutaisimulia tu siku nikiipata inshallah. Kuna picha umevaa jezi ya Sharuksi huko na mtoto. Jezi ya Yanga Sharuksi ile.
ya Yanga.
Afu kuna mtoto mdogo.
Hiyo mpaka nione.
Mpaka uione vipi?
Inawezekana umeedit, mimi nitajuaje?
Kama nyingine picha umezipata hiyo.
Kwa hiyo mimi nimeedit. Kwa hiyo Dua, mimi naweza nikaedit vitu vyako.
Wewe sasa sikule kule.
Ndugu yangu, nitake lazi bwana. Sawa bwana. Hii mimi nimeedit hii picha hii. Nimeedit hiyo picha.
Hii sawa.
Sawa nini sasa?
Hiyo tulikuwa tupo kempu mimi na nani?
Na nani?
Mohamed Hussein. Mohamed Hussein akawa amechukua jezi ya Simba.
Alafu ukavaa sharuksi ya Yanga. Ilikupendeza sana, basi imekataa kudisplay hapo watu wangekuona.
Haijanipendeza hata siku moja.
Kwani umevaa afu kuna mwanao. Sasa kempu huyu mtoto wa nani?
Huyu mtoto unajua kempu hiyo tulikuwa tumeweka wapi? Crystal Palace. Hapo kuna hoteli moja pale Ilala Bungoni. Na si ni jirani na nyumbani pale, mtaa wa pili home.
Ah, ni jirani na nyumbani. Okay. Okay. Sawa sawa. Sawa, mimi nadhani na muda na wenyewe umekwenda tayari saa 1:10 hapa. Nikiangalia pembeni namuona Ahmed Ali ameshafika aje kutuendelezea uhondo wa mambo yetu hapa katika Sports AM. Kila laheri kwa Simba Sports Club hivi leo. Bila shaka ndio dua yako.
Inshallah Mwenyezi Mungu atatufungulia.
Sawa, nashukuru sana. Alikuwa na Dua bin Said katika awamu ya kwanza Sports AM. Tumeweza kukumbushana tuliokumbushana, lakini kubwa amesema kwamba Simba wanaelekea mchezo mgumu kweli kweli dhidi ya ASEC Mimosas kwa sababu wa Ivory Coast ni watu wa shughuli kweli kweli, lakini dua zetu wote wa Tanzania ni kwa Simba Sports Club waipeperushe vyema bendera ya Tanzania leo. Bin Zubeiry ndio jina langu, bakia hapo na dakika 2 tu.